Gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News. Kama kawa kama kawaida, leo niko na mgeni wetu mwingine ambaye hatujawahi mhost hapa 254 Digital News, lakini leo nimeweza kupatana naye. Anataka kuzungumzia mambo ya Kimani Mbugua ambaye aliweza kuzungumza, aliweza kutoa video nyingine pale juzi akisema kwa aki accuse Oga Obinna kwa kile ambacho kuhusiana na pesa zake, lakini leo tuko na mfans mmoja hapa wake Obinna anataka kuongea mawili matatu ili tujue ni nini haswa inazidi kuendelea kwenye mtandao wetu wa kijamii. So karibu sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa David Jakababa. Jina ya Jakababa ndio natumia kwa TikTok. Najiita Jakababa.
Jakababa mwenyewe.
Jakababa mwenyewe.
Maybe utaongea kwa sauti juu ya ile ngoma kiasi ndio isisikike zaidi.
So huyo jamaa Imani Mbugua, mimi kitu naweza mwambia watu wasimdanganye. Watu wasimdanganye, akuje polepole.
Kuja polepole.
Akuje polepole, huyu ni mdozi wake. Huwezi kula kwa sahani alafu unatupa. Baadaye utahitaji hiyo sahani na haitakusaidia. Utapata mwingine amechukua imeenda.
Kabisa.
Ni ukweli.
Yes.
So huyo jamaa aheshimu bosi wake na watu wasimdanganye.
Aheshimu. Na maybe kuna uwezekano maybe labda hajakuwa mzima vizuri, maybe ndio maana anaongea zile vitu ambayo anasema kwamba Oga Obinna ameweza kukula pesa yake, na watu wengi wanaanza kuongea kwa mtandao wa kijamii wakisema kwamba Oga Obinna ni mwizi, wanaanza kumaccuse na vitu kama hizo.
Pia ugonjwa yake, ile ugonjwa yenye ilikuwa inamsumbua inaweza kuwa pia bado kichwa iko na shida kidogo. Lakini sasa Obinna pia inabidi aelewe tu. Unajua Obinna ndiye anaweza mjua vizuri sana kushinda sisi.
Kabisa.
Sisi tunamjua juu juu ndio tunaona kwa mtandao. Si ni ukweli?
Kabisa.
So Obinna anaweza mjua sana kutushinda sisi.
Kabisa.
Sasa Obinna pia aangalie venye anaweza mhandle hiyo maneno sasa.
Okay. Na pia umetuambia we ni timu Obinna ama we ni fans Obinna kabisa na demo wa Facebook ama
Mimi ni fan wa Obinna mbaya sana kabisa.
mbaya? Ulikuwa una support wakiwa pamoja demo.
Hata demo wa Facebook ni rafiki yangu sana.
Maybe demo wa Facebook na Oga Obinna venye walikuwa wanafanya kazi yao hapo awali, maybe wewe kitambo weekly show iweze kukatishwa, maybe ilikuwa affect kidogo ama vipi?
Ilini affect kidogo, hata haikunifurahisha sana. Hata tulipiga hiyo content mpaka nasonga hapa vizuri sana. Haikunifurahisha sana.
So maybe kwa matarajio yako pia unatarajia maybe one day one time weekly show irudishwe, at least muendelee kucheka kama kawaida.
Naweza furahia sana. Kama naweza fanya kazi na demo wa Facebook ni sawa kabisa, lakini ikishindikana pia sana, hata Pamela anaweza jaribu.
Wewe unaunga mkono Pamela?
Anaweza jaribu. Unajua kila mtu anatafuta.
Kila mtu ni kujaribu.
Si ni ukweli?
Kabisa. Yes.
Hakuna mtu anatafuti. Kila mtu anatafuta na hakuna mtu hataki pesa.
Kabisa.
Hata ule pia labda pia nyota yake iko hapo.
Yes.
Pia ndiye anatoka chini, kama anaweza muinua muinue.
Amuinue.
Unajua sasa tunakuwa na umoja baba.
Kabisa.
Ama ni aje ndugu?
Kabisa.
Tunakuwa na umoja tu.
So
Si ati sasa mimi ni mtu wa demo wa Facebook sana, sasa pia ni support ule. Ule pia ni mtoto wetu. Si ndio?
Kabisa.
Sasa tukimsupport hakuna ubaya. Pia yeye akuje at least pia yeye afike mahali fulani.
Mahali fulani. So maybe tukienda kumalizia, maybe nini last your words kwa mafans wa Demo Facebook na mafans wa Oga Obinna ambaye wanazidi tu kusupport hao watu wawili ambao walikuwa wanafanya kazi hapo awali, maybe unaweza washauri.
Mimi naweza washauri hivi, demu wa Facebook na Obinna tujajua mambo yao vizuri sana. Labda bado kuna mambo iko ndani, hatuwezi jua, wao ndio wanajua.
Wenyewe ndio wanajua wenyewe.
Unajua sisi hatujui sana. Hatujui sana lakini wacha tunaonaona. Bado tunapima pima.
So maybe watu wakitaka kukupata TikTok unajiita aje, Facebook, YouTube?
Mi Jakababa, najiita Jakababa kwa TikTok.
Jakababa mwenyewe.
Yes.
Okay.
Hiyo ndio jina yangu ya TikTok.
Okay. So guys, tumekuwa na Jakababa ndani ya nyumba na mwende mfollow pale TikTok, utampata kama Jakababa hapo kwenye mtandao wetu wa TikTok. Anasema yeye ni die hard wa Oga Obinna na nitakuwa najaribu sana kumtafuta anipe za ndani. Ni kama ako na za ndani sana kuhusiana na demo wa Facebook na Oga Obinna.
Bado maneno zipo.
So guys, keep tuning kwa 254 Digital News, nitakuwa nawaletea more update about Jakababa, die hard wa Oga Obinna mwenyewe. See you to the next video, Mungu akipenda, muwe na wakati njema.